Amen.
Amen.
Tunaenda kumuuliza Mungu.
Amen.
Haleluya. Mwambie mwenzako tunaenda kumuuliza Mungu.
Tunaenda kumuuliza Mungu.
Mwambie mwenzako tunaenda kumuuliza Mungu.
Tunaenda kumuuliza.
Huenda umepanga kufanya harusi mwezi wa 12. Anza kumuuliza Mungu leo. Kuanzia kesho anza kumuuliza Mungu, je, unataka niolewe na huyu?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Pigia Bwana makofi mazuri. Sababu ya kuuliza ni kuwa na hakika ya kuwa Bwana amekubali jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukienda bila kibali ya Bwana utaangamia, utachoka, utashindwa, utapigwa na maadui.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Usiende bila Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Unasikia sasa Daudi vitu vyake vimeenda, wake zake wawili wameenda, vitu vyake vimeenda. Anataka kufuatilizia adui, lakini bado anaingia katika maombi. Tena anasema aletewe na ivera. Hii nadhani ilikuwa ni nguo ya maombi.
Amen.
Kuna nguo zingine za maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kuna nguo zingine ukivaa Roho wa Mungu hushuka kwa wepesi.
Amina.
Na kuna nguo zingine ukivaa shetani hushuka kwa wepesi.
Amen.
Kuna nguo zingine zinavutia shetani. Ndio waweza kuvaa wewe mama, ukivaa ukitembea barabarani kila mtu anakuangalia. Kila mtu anakuangalia kwa sababu umevaa nguo za kufanya utamaniwe na shetani, utamaniwe na watu ambao hawako katika imani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akasema aletewe na ivera, akashikilia kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akauliza Bwana. Hiyo ni katika hali ya maombi. Na alipomuuliza Bwana, Bwana akamwambia, akamuuliza Bwana, je, hawa maadui niwafuatilizie? Na Bwana akajibu akamwambia kwamba uwafuatilizie, maana hakika ukosi utawa.
Amina.
Hii ndiyo siri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Daudi hakufuatilizia maadui mpaka alipoingia katika chumba cha maombi akishikilia na ivera, na akaomba akamuuliza Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na sisi tumejua siri ya kwamba lazima tuingie katika fasting, tumuulize Bwana habari za mwaka huu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tumuulize Bwana, je, hii nyumba tutamaliza mwaka huu?
Amen.
Hii paa ya hii nyumba tunamaliza mwaka huu?
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tunaenda kuuliza kwa Bwana tukivaa nguo za utumishi, tukishikilia na ivera, tukishikilia kazi ya Bwana.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Akauliza kwa Bwana na Bwana akapata kumjibu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakapoingia katika maombi hiyo vizuri, hakika kambi ya adui tutaingia, tutavamia.
Amina.
Hatutangoja adui watuvamie.
Amen.
Tutakuwa na nguvu ya kuvamia kambi ya adui kabla adui hajatuvamia.
Amen.
Angalia sasa Daudi anafuatilizia hao watu, na Mungu anafanya mtu kijana mmoja ya hao watu anagonjeka mpaka anawachwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana Daudi hakujua hiyo kambi iko wapi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na akapata Misri moja kijana mavueni akiwa ni mgonjwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakampatia chakula na maji, roho yake ikamrudia. Akaanza sasa kutoa siri. Akaanza kusema vile walivamia kambi ya Wayahudi. Huyu mtu alikuwa ni akufa, alikuwa anakufa, aliachwa hana chakula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaanza kutoboa siri, anamwambia Daudi, sisi ndio tulivamia kambi yenu ya Siklagi, tukauchoma na moto, na bwana wangu aliniacha hapa, maana nilishikwa na ugonjwa siku 3 nikaachwa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu Daudi alianza kuomba, ikawa sasa Mungu anafungua njia ili aweze kupata njia ya kuingia na kuvamia maadui.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Endelea kusoma.
14. Sisi tulishambulia Negebu ya Wakerethi na ya milki ya Yuda na Negebu ya Kalebu, nao huo mji wa Siklagi tukauchoma moto. Daudi akamwambia, je, wewe utaniongoza chini hata nifikirie jeshi hilo?
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kijana alipokuwa sasa ametoa siri, Daudi akamwambia, je, utaniongoza nifikirie hao jeshi? Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Si mnaiona hiyo ushindi?
Amen. Ndiyo.
Yaani angalia, adui amekuja, Amevunja, amechoma nyumba yako, amechukua vitu vyako, wameenda katika kambi yao, wameketi wanasherekea, lakini wanasherekea na vitu vyao.
Amen.
Ni nani alifanya wasisherekee na hizi vitu ambao walikuwa wamepokonya wana wa Yuda? Ni nani alifanya hizi vitu walikuwa wamechukua wasisherekee nazo? Wanasherekea na vitu vyao, wameketi chini wanasherekea na vitu vyao, na vitu vya wana wa Yuda, vitu vya akina Daudi viko hai, viko hapo. Ni nani alizuia? Ni Mungu.
Mungu.
Na kwa sababu ile maombi, adui amekuja, amevamia, amechukua vitu vyako, lakini hasherekei na hizo vitu vyako, anasherekea na vitu vyake.
Amen.
Mungu bado anazuia, maana anataka Daudi afikirie afike pale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na mwaka huu vitu vyetu Bwana anaenda kutukuzuia, na Bwana anaenda kuturegeshea vitu vilivyochukuliwa na maadui.
Amen. Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vitu vyetu vilivyochukuliwa na maadui, Bwana anaenda kuturegeshea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawatakuwa na nguvu ya kugusa. Daudi akawafikiria, akawapata, wameketi na wanasherekea, wanafurahia, wanasema kwamba tumezipata, lakini hawasherekei na vitu vya kina Daudi, wanasherekea na mali zao na vitu vyao. Kama ni kupika, wamepika vitu vyao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi akaingia na fujo, akawapiga, akawapiga, akawapokonya kila kitu, akapokonya kila kitu, akaregesha mpaka vitu vyao Daudi alichukua.
Amen.
Biblia inasema kwamba alichukua nyara nyingi sana hiyo siku.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuuliza kwa Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hatujui ni vita gani shetani ametupangia katika mwaka huu. Huenda kuna mitego shetani ametegua, ametega mwezi wa tatu ama wa pili ama wa nne, lakini tutakapoingia katika maombi na kuuliza kwa Bwana, hakika tutakuwa na ushindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakuwa na nguvu ya kuingia katika kambi ya adui na kupokonya kila kitu ambacho adui alikuwa ameiba kwetu na kuregesha.
Amen.
Biblia inasema kwamba Daudi aliregesha kila kitu.
Amen.
Hakupoteza kitu chochote, mpaka wake zake wawili aliregesha.
Amen. Amen.
Mabinti za watu, wale watoto walikuwa wamechukuliwa, wale mabinti, wale vijana wao, akaregesha kila kitu. Vitu vyao ambavyo vilikuwa vimechukuliwa, Daudi aliregesha na akawapokonya vitu vyao.
Amen. Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Pigia Bwana makofi mazuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maadui hawatatuweza kwa sababu tunaweka misingi ya maombi katika mwaka huu.
Amen.
Huu mwaka utakuwa tofauti. Tunaenda kuiombea tukimaanisha.
Amen.
Tutaingia kwa saumu tukiwa na furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina. 18. Daudi akawapokonya wote waliokuwa wamechukuliwa na Waamaleki, naye Daudi akawaokoa wakeze wawili, wala hawakupotewa na kitu, mdogo wala mkubwa, wala wana wala binti, nyara wala chochote walichojitwalia hao. Daudi akavirudisha vyote. Naye Daudi akatoa makundi yote ya kondoo na ng'ombe ambao waliwatanguliza mbele ya wanyama wale wengine, wakasema, hao ndiyo nyara za Daudi.
Amen. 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 Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Daudi akaregesha kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Hawakupotewa na kila kitu. Hata kule kulia pale, kule kusema Daudi apigwe na mawe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kawa ni bure.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu Daudi alikuwa anapendwa na Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakufanya jambo lolote bila kumuuliza Mungu. Na sisi Wakristo hapo ndio tumefeli. Hatuna wakati wa maombi. Inafaa uchukue hata muda mwingi wa maombi ili uanze kufanya kitu.
Amen.
Utakapopata nafasi ya maombi vizuri, ukianza hiyo kitu kitafanyika kwa wepesi. Bwana Yesu asifiwe. Inafaa tuweke misingi ya maombi.
Amen.
Pengine ni nyumba unataka kujenga, anza kuiombea pengine hata miezi 6. Ombea tu hapo, ombea tu hiyo shughuli.
Amen.
Ukianza pengine unaweza kujenga na mwezi moja tu. Kwa sababu kuwa umeweka misingi ya maombi, kuombea pale na kusikia sauti ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi hakuwafuatilizia adui hadi alipokuwa ameomba na akamuuliza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na angalia Mungu alipomjibu akawa vita vyake ni rahisi. Anakuta kijana pale, kijana amechoka pale, anampatia chakula. Kijana anamwambia kwamba usinipeleke kwa bwana wangu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ya kwamba wewe Hutaniua na tena hutanipeleka kwa bwana wangu.
Amen.
Wakaapana hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kijana yule akamwongoza Daudi.
Amen.
Daudi akakuta wale watu wameketi wanasherehekea, lakini na vitu vyao. Daudi akawapiga, akawapokonya kila kitu, akaregesha kila kitu kilikuwa kimechukuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu anajua hata kugawanyia watu wake kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hizo nyara zilizokuwa zimepatikana, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Wakati anarudi, kuna wengine walishindwa na hiyo safari, walikuwa wamebaki pale katika kijito cha Besori, watu 200. Bwana Yesu asifiwe. Wale wengine 400 wakafuatilizia maadui, na wakati wa sasa walikuwa wamepiga maadui, wamekuja na nyara, wakasalimia.
Amen.
Daudi akasalimia wale walikuwa wamebaki pale, ikiwa ni wakati sasa ya kugawanya nyara.
Amen.
Lakini hapo hapo katikati ya wale ambao walikuwa wameenda na Daudi, wengine walikuwa ni waovu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakawa wako na choyo, hawataki na wenzao pia wapate.
Amina.
Lakini kwa sababu kiongozi wa Mungu, roho wa Mungu na roho ya huruma ilikuwa ndani yake.
Amen.
Daudi alikuwa na roho ya huruma zaidi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati Sauli alikuwa anamwandama, yeye akipata Sauli anakataa kumwangamiza.
Amen. Amen.
Yeye alikuwa anaombea hata maadui wake, anawaombea tena nafunga akiwaombea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hawa waovu wakasema kwamba kwa sababu hawa watu hawakuenda pamoja nasi, hawa hatutawaganyia hizi vitu ambavyo tumezipata, hizi nyara, na kila ambacho tutawapa ya kwamba mtu kila mmoja achukue mtoto wake, achukue binti zake, achukue mke wake na bwana wake waende, lakini hizi vitu hatutawaganyia.
Amina.
Lakini Daudi akasimama kama kiongozi akasema, la, ni nani atatusikia katika hali hii? Maana hatukuwa na nguvu zetu kupata hizi nyara, ni Bwana ndiye alituwezesha tukavamia hawa watu na tukapata hizi nyara.
Amina. Amen.
Haitakuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema kwamba kama lile fungu la yule ambao hakuenda vitani, ni ile ile litakuwa fungu kwa yule ambao alienda vitani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiongozi lazima uwe ni mtu ambaye kuna msimamo na anajua jinsi ya kutisha nyumba yake na anajua jinsi ya kuamua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaamua na akafunga vinywa vya wale ambao walikuwa ni waovu katikati yake. Kila mmoja akagawanyiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Akasema kwamba haikuwa katika nguvu zetu, ni Bwana ndiye alituwezesha.
Amina.
Hatukuwa na uwezo wa kupata hizi vitu na hata kupata hizi nyara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakapoomba sisi sote kuingia katika maombi, hata wewe ambao utakaoomba katika udhaifu dhaifu, baada ya kumaliza maombi kuna kitu tutapewa sisi sote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Tutakapokitisha mwaka na kuweka misingi ya mwaka, tutakapofika mwezi wa 12 tarehe 31, hakika tutavuna sisi sote.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tutavuna uzima, maana tutakuwa tumelindwa. Ajali ambayo ingetupata katikati ya mwaka, Bwana atakuwa ametegua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wajua mwezi huu wa Januari ndio hata wale ambao katika vyama ndio wanaanza kuwekaweka. Wanawekaweka mpaka itakapofika Desemba, ile sanduku inafunguliwa. Kila mmoja anapewa chake. Ndio maana hata sisi ndio tunaweka sasa. Tunaweka maombi, tunaweka nguvu, tunaweka misingi. Tunaenda kutamkia uzima na ulinzi. Tunaweka, na tutakapomaliza mwaka huu, hakika kila mmoja atapokea fungu lake. Ya kwamba sisi sote tutakuwa tumelindwa.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuweka misingi ya mwaka. Tunaenda kupanda mambo mazuri katika mwaka huu. Katika maombi tunaenda kupanda ulinzi. Mara nyingi tunasafiri huku na huku. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ni mengi ambayo inafanyika katika mwaka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima tuombee watoto wetu wakiwa shuleni. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kujua ni shetani gani katika ile shule mtoto ameenda.
Amen.
Mara tunasikia hata moto imechomeka, domu imechomeka, watoto wamechomeka pale shuleni. Bwana Yesu asifiwe. Mambo kama haya tunaenda kutegua mapema tunapoingia katika maombi na kumwambia Bwana katika mwaka huu apate kutangulia watoto wetu kila mahali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio mambo tunaenda kumwambia Bwana.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tutakapomaliza mwaka kila mmoja atapokea fungu lake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aliyeomba siku 3 na yule aliyeomba mwezi mzima, aliyeomba wiki 2, aliyefunga na kuombea wiki 2. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakapomaliza mwaka kila mmoja atapokea sehemu yake kulingana na ile imani ambayo Mungu alikuwa ameweka ndani yake.
Amen.
Heri unaweza kupigana Lakini katika boma ya mtu ama nyumba ya mtu wako na nguvu nyingi sana.
Amen.
Lakini Daudi alikuwa na nguvu kwa sababu aliomba kwa Bwana, akawa na nguvu hata ya kuvamia wale maadui na kuwaua na kuwapiga katika kambi yao.
Amen.
Hiyo ilikuja kwa sababu ya ile maombi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Maombi na nguvu zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliokuwa na nguvu za Mungu walifanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usidharau maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sana sana maombi ya saumu.
Amen.
Kuna vitu vingi vilivyoshindikana, watu walipoingia katika saumu wakapata ushindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wayahudi walipokuwa wametangaziwa kuuawa, wakaingia katika maombi. Esther akasema ya kwamba ingieni katika maombi siku tatu, na mimi pia na hao wasichana wangu tutaingia katika maombi, na siku ya tatu nitaingia kwa mfalme hata bila kuitwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla hawajamaliza maombi, mfalme anakosa usingizi, anasema na vitabu aletewe.
Amen.
Na anakuta ya kwamba huyo Mordekai kuna kitu alifanya na hakutendewa chochote, kwa sababu ile maombi imeanza kuinuka na imeanza kuchipuka na kufanya mfalme asilale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati unapoingia katika maombi, uwe na kitabu chako, kile utakachoota ambao utajua kwamba ni ufunuo wa Mungu, andika.
Amen. Amen.
Haleluya. Wewe ambao unasema tu hati Mungu ataongea hata bila hati mambo yatafanyika tu.
Amina.
Hayafanyiki tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mengine lazima uingie katika maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Kama Ninawi ilitarbiriwa kwamba itaharibiwa, kama hawangeomba ingeharibiwa tu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Lazima tuwe na nguvu za Mungu tunapoanza mwaka, tupate nguvu za kuomba.
Amina.
Tupate nguvu za kuja katika maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tupate nguvu, stamina ya kusimama katika mwaka huu mzima. Ya kwamba katika mwezi wa pili tutakuwa na nguvu, mwezi wa tatu, ombea mwezi wa tatu, ombea mwezi wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10 na 11 na ya 12.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tamka hizo miezi, mwambie Bwana nipe nguvu kila siku, nipate kuomba, nipate kuwa na nguvu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Mashetani ambao tunapigana nao hao hawalali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapigana na watu ambao hawana mwili. Tunapigana na watu ambao hawasikii njaa. Sisi tunasikia njaa, tuna udhaifu. Tunapigana na watu ambao hawana mwili na wanatuona na wanatupinga.
Amen.
Je, tunawashinda vipi? Shetani anafunga, naomba ya kwamba usifike mahali ambapo utakufanya, usifanye kile ambacho utakufanya.
Amen.
Unazuiliwa na wewe unakaa katika hali ya kawaida tu. Makanisa ya kiroho wanafunga sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akafunga siku 40.
Amen.
Musa akapanda mlimani siku 40. Akawa na Mungu. Na Musa alikuwa ni mtu tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa katika uwepo wa Mungu, njaa inaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Elija akakula chakula cha siku moja, akatembea siku 40.
Amen.
Lakini saumu inanyenyekesha mtu, na Mungu anaonekana katika unyenyekevu. Tunaenda kunyenyekesha mwili tukiuliza Bwana. Soma mpaka 9.
Wagalatia mlango wa 6 mstari wa 7 hadi 9 nitasoma. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. 9. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Apandache katika roho atavuna ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Na anayepanda katika mwili atavuna yale ya mwilini.
Amen. Amen.
Lazima tupande katika roho, tusipande katika mwili. Usipende huo mwili. Huo mwili hautauona Mungu. Ni roho ndio umuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tunaenda kupanda katika roho.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amina.
Umepanda kwa mwili sana. Mwili ukishiba utakuwa na usingizi tu wa kila wakati. Lakini hakika wakati umetesa mwili, tumbo hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tumbo hakina kitu ndio roho wa Bwana anashuka.
Amen. Amen.
Petro wakati alikuwa ana njaa zaidi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba Petro akawa na njaa mpaka akazimia, na ndiye akaona maono.
Amen.
Akawa anangoja chakula inatayarishwa, akawa na njaa.
Mpaka akazimia, ndiye akaona maono, akaona kikapu kinashushwa, kinashushwa chini kikiregeshwa juu mara tatu, na vitu ndani yake kuna vitu vya wanyama tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa chukua ukule.
Amen.
Kasema sijawahi kula najisi. Kumbe wale wanyama walikuwa ni watu wa kabila tofauti tofauti. Dakika kidogo nasikia watu wanagonga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Utakapotesa mwili ukifurahia, hakika kuna maono utayaona na utakuwa na nguvu zaidi.
Amen. Amina.
Mungu atakuonyesha mambo ya nyumba yako au watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho kimefichika pale, kile ambacho kimefanyika kimefichika pale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atakufunulia.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati tulikuwa kule bara katika kanisa lingine.
Amen.
Tukawa tumeingia katika maombi ya siku 3 kanisani. Kawa hakuna kurudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hii ni kitu kweli real. Tukaomba sasa, wakati wa siku ya pili kulikuwa kuna duka karibu hapo. Wamama wengine sasa wakasema tumeketi hapa muda mrefu, wacha tujinyoshe miguu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe wakaenda huko kwa duka, kumbe wakapata mandazi mbili wakala. Wakarudi katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tumbo anze kufura. Mtumishi anasema ni nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanaomba, tumbo inaendelea kufura tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu amedanganya Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwani ulilazimishwa? Mambo ya imani hatulazimishi mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo ya imani ni hiari. Tukikulazimisha haina baraka. Wacha tuingie katika umoja. Tuombee kanisa.
Amen.
Mtuombee na sisi. Bwana aendelee kutufunulia siri ya ujumbe.
Amen. Amina.
Mwaka huu kanisa hii ipate branches. Haya ni mambo ya kutamkia. Bwana tufungulie branches. Hii kanisa itufungulie branches. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Neema ijae zaidi. Tupate waimbaji. Hatuna wakwaya, hatuna watu wa kwaya katika kanisa hili.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wapatikane wengi.
Amen.
Njia zifunguke.
Yakobo 4.
13 mpaka 15.
Yakobo, kitabu cha waraka wa Yakobo mlango wa 4 mstari wa 13 hadi 15 nitasoma. Haya basi, ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida, walakini hamjui yatakayokuwako kesho. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha hutoweka. 15. Badala ya kusema Bwana akipenda tutakuwa hai na kufanya hivi au hivi. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hatuwezi kujua ni kitu gani tumepangiwa katika miezi ambayo imesalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Haleluya. Ndio lazima tuingie katika maombi, tuombee Bwana, ukipenda utupe uzima, utupiganie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Maana maisha yetu si kitu. Bwana Yesu asifiwe. Leo unaweza kuona siku nzuri, lakini kesho ikawa na siku zingine.
Amina.
Kuna watu tu wanaona tu, oh, kama vile nilimaliza mwaka huu, hata hiyo nitaimaliza. Si hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wajua msingi ndio huwa inakula pesa nyingi zaidi. Misingi ya nyumba. Kama unataka kujenga ghorofa, lazima hapo chini utumie pesa nyingi sana hata kuliko hapo juu. Na kwa sababu tunataka mwaka huu kuwe na uwepesi ya kupenya, ndio sasa tunaweka misingi ya maombi. Tukiomba, tukimaanisha, tukivamia na kuvunja kila kazi zote za kishetani. Asiwe. Tunaenda kutegua kila kazi zote za kishetani. Tunaenda kuweka msingi imara ya mwaka huu, ya kwamba mwaka huu hatutapelekwa huku na huku na ibilisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hatutayumbishwa na shetani. Hatutazuiliwa kwa kile ambacho tunataka kusonga mbele. Tunazuiliwa. Hatutazuiliwa kwa sababu tunakuwa tumeweka msingi mzuri katika mwaka huu. Na msingi tunaweka